Banae, Waswahili huwa wana kamsemo kao, wanasema kwamba Mungu akitaka kukupa basi hakuandikii barua na hakuna ambaye anaifahamu kesho yake. Kwa hiyo ni moja kati ya kitu kikubwa sana ambacho alikiwaza Harmonize, na sijui ni nini ambacho alifikiria mpaka kuweza kuamua kuimba wimbo wa Bakhresa, na mule ndani akaweza kumsifia Bakhresa jinsi ambavyo utajiri wake ulivyo, tabia yake ilivyo, na kwamba amesema sio mtu wa majivuno, lakini pesa yake ndiyo ambayo inaongea. Hajawahi kujipost Instagram, Twitter, Facebook, YouTube wala wapi, ila kazi zake ndizo ambazo zinaongea. Nafikiri kwa kila Mtanzania sidhani kama anaweza kafikisha siku mbili bila kutumia bidhaa yoyote ile ya Bakhresa. Amejitahidi kumuimbia vizuri sana humo ndani Bakhresa na vitu kama hivyo, lakini licha ya kuwa wimbo kuwa mzuri pia, lakini sasa kama ambavyo nakwambia Mungu hamtupi mja wake. Inasadikika kwamba Harmonize ameweza kupata mwaliko kwa mara ya kwanza, ameweza kupata mwaliko, lakini mwaliko huo ulikuwa wa kimya kimya, kwa sababu kama ambavyo amemzungumzia Bakhresa kwamba ni mtu ambaye hataki majivuno, kwamba vile akikusaidia basi mtapiga piga mapicha, akuposti uonekane kama umesaidiwa hivi ama vile. Kwa hiyo amemuita katika nyumba yake na kumwambia kwamba iwe siri, na mwaliko huo ni wasili, na ameahidiwa mabilioni ya hela, yani mamilioni ya hela ambayo ni kama tu appreciation, kama tu pongezi kwa kijana huyo ambaye ni watu wachache ambao waliwaza kuwepo kwa idea kubwa kama hiyo. Ni ameurudisha, lakini pia amewafanya watu katika jamii kuweza kujua kwamba kuna mtu fulani yupo anafanya mambo makubwa lakini hazungumziwi. Yeye mwenyewe hana mbwembwe, hajizungumzii. Kwa ni kama moja kati ya mifano bora na mikubwa sana kwa watu wengine ambao wenye maendeleo na vitu kama hizo. Amewataja matajiri wengi na of course Bakhresa ndio ambaye amempa vyeo zaidi, ndio ambaye amemsifia zaidi. So Konde Boy Jeshi Harmonize bwana ameweza kupata mwaliko wa siri na ameahidiwa mamilioni ya pesa. Of course tunafahamu utajiri wa Bakhresa yuko vizuri na anaendelea vizuri pia, anafanya vizuri pia katika bidhaa zake na vitu kama hivyo. So neno moja kwa Harmonize kutokana na hiki ambacho amekifanya na huu mwaliko ambao ameupata kutoka kwake Bakhresa mwenyewe mwenyewe, na kwa sasa naye Harmonize anajiita Bakhresa. So drop your comment kupitia comment section kuhusiana na jambo hili, na kisha uniambie ni kipi ama ni nini mawazo yako kuhusiana na hiki ambacho kinaenda kutokea. Ni kitu kikubwa sana, na naweza kusema naweza kutoa pongezi kwa Harmonize mara baada ya kuwaza kitu kikubwa na kupata idea kubwa kama hiyo. Hii ni Bongo Trend TV, bonyeza subscribe kisha bonyeza alama ya kengele, na kwa kufanya hivyo utakuwa wa kwanza kupata habari na matukio yote ndani ya Bongo.